Hongera JPM kwa kazi iliyotukuka. Kura yangu chukua. Naitwa Kadabra Fit. Aristotle alisema binadamu kwa asili ni mnyama wa kisiasa. Kumtenganisha na siasa ni sawa na kumzuia kuishi. Kifupi ni kwamba huwezi kuiepuka siasa ikiwa bado uko hai, maana hata dini ni siasa. Mahatma Gandhi aliwahi kusema, wanaosema dini na siasa havina uhusiano hawajui maana ya dini. Siasa ndio inayokupangia bei ya bidhaa, inakupangia nauli, inakupangia bei ya chakula. Siasa inakujengea hospitali, inakujengea shule, inakuchongea barabara, inakuongezea mshahara. Siasa haiepukiki. Tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 2020 itabaki kukumbukwa kwa namna yake kwa wapenda maendeleo. Muungwana Abezi anapongeza kwa jambo zuri linapofanyika. Tokea uhuru mpaka 2017 tulikuwa na hospitali 77 tu za wilaya, ila kwa miaka 3 tu JPM alijenga mpya 67, wakati kwa zaidi ya miaka 40 tulijenga 77 tu. Kwa miaka 3 vijiji zaidi ya 9,000 vikapata umeme kutoka 3,000 toka enzi za uhuru. Shule mpya za primary zaidi ya 1,000 na zingine za sekondari zaidi ya 1,000, barabara za lami kilomita zaidi ya 13,000. Haya yote yamefanyika ndani ya miaka 5 ya JPM ukilinganisha na miaka karibuni 50 toka uhuru. Hakika ubora wa kiongozi unadhihirishwa na viwango alivyojiwekea yeye mwenyewe, alisema Ray Kroc. Magufuli amekuwa aina ya kiongozi ambaye watu wanamfuata kwa hiari. Uongozi ni ushawishi, alisema John Maxwell. Kila kitu kina uzuri wake, lakini sio kila mtu anaweza kuuona. Heshima ni kwa wale wasioupa mgongo ukweli, hata pale mambo yanapoonekana kufunikwa na giza. Kumpongeza JPM kwa alichofanya ndani ya miaka 5 sio kitu cha kufikiria. Pongeza. Naitwa Kadabra Fit. Asante kwa kunisikiliza.